Habari mwanatasnia wa sekta ya sanaa na ubunifu. Jina langu ni Agustino Makame, ni afisa sanaa kutoka Baraza Sanaa Taifa BASATA. Siku ya leo ni siku muhimu sana ambayo Baraza Sanaa Taifa ikiwa ni sehemu yake ya kuendesha programu mbalimbali. Kama unavyojua, Baraza Sanaa Taifa lina programu mbalimbali, na programu hizi zote ni katika lengo la kuendeleza na kukuza maendeleo ya sekta ya sanaa nchini. Baraza limekuletea jambo jipya, nalo ni Jukwaa la Sanaa la Kidigitali. Jukwaa la Sanaa la Kidigitali ni jukwaa ambalo litatoa fursa mbalimbali kwa wadau na wasanii wote nchini kuhakikisha kwamba wanapata habari mbalimbali, fursa, lakini na kujua maendeleo ya sekta ya sanaa ndani na nje ya nchi. Kwa hili siku ya leo tunasema kwamba karibuni katika jukwaa hili. Jukwaa hili litapatikanika katika mitandao yote ya kijamii. Pamoja na mitandao hiyo ya kijamii, lakini pia tutakuwa tuna discussion au mazungumzo au majadiliano na kupokea maoni kwa dhana kuu ya kuendeleza sekta ya sanaa nchini. Karibu siku ya leo katika jukwaa letu la sanaa la kidigitali ambalo moja kwa moja tunafanya kutoka hapa makao makuu ya Baraza la Sanaa Taifa BASATA, ambapo tunapatikana katika jengo la utumishi. Leo siku ya leo tunaye mgeni wetu. Karibu mgeni. Yes, leo mgeni wetu atajitambulisha yeye ni nani, lakini kwa ufupi tu mgeni huyu ni moja ya zao kubwa ambalo tunaamini ya kwamba hapo mbeleni anaweza kufanya vitu vikubwa sana. Karibu mgeni, wadau waweze kujua ndani ya jukwaa letu la kidigitali hili wewe ni nani?
Asante. Kwa majina naitwa Beatha Theonesta, ni mbunifu mchoraji katika sanaa za ufundi, pia ni mbunifu katika sanaa za mitindo. Mimi sana sana nimebezi kwenye sanaa ya uchoraji, yani uchoraji wa rangi, painting, drawing, pia nafanya na sculpting. Asante.
Ya, umezungumzia kwamba wewe ni mbunifu, lakini naamini ya kwamba katika ubunifu kuna mambo mengi, na leo tumebahatika kuona kazi yako ambayo ipo hapa unafanya, na bahati nzuri tunaona kabisa leo katika maonyesho. Hebu waeleze ulipataje fursa na kuona kwamba sasa sanaa ni kazi kama sisi tunavyothamini kwamba sanaa ni kazi na biashara. Hebu eleze historia na safari yako ya kufanya shughuli ya sanaa hasa katika masuala ya ubunifu, uchoraji, lakini katika suala la mitindo.
Asante. Safari yangu ya ubunifu wa sanaa ya uchoraji au sanaa ya ufundi imeanza nikiwa mdogo. Nimetambua kipaji changu nikiwa darasa la 5. Nilipata nafasi, kuna wadau walitutembelea katika shule yetu, ndio walinipatia fursa ya kutambua kipaji changu, na hapo ndo ukawa mwanzo wa safari yangu ya uchoraji. Hivyo basi nimepitia katika nyenzo mbalimbali na idara mbalimbali huko mashuleni, pia katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nimehitimu sanaa ya ufundi kwenye kitengo cha Bachelor Degree in Arts and Design. Baada ya hapo naendelea na sanaa yangu ya uchoraji.
Ya, labda umma ingeweza kupenda kujua, sisi kama baraza pia tunasimamia masuala ya sanaa kwenye upande wa muziki, kwenye sanaa za maonyesho, lakini na ufundi pia. Sasa watu wengi wangeweza kujua kwamba kuna tofauti kubwa katika sekta ya ubunifu, na hasa tunapozungumzia katika tasnia ya sanaa za ufundi, hasa unapofanya fani ya uchoraji mfano. Thamani ya kazi zinatofautiana wapi? Ni kazi zipi? Je, ni utaratibu upi ambao unatumika ili kujua thamani ya kazi hii moja na nyingine, hasa pale mteja anapokuwa anakuja, na hasa kuzingatia kwenye soko la ndani na soko la nje?
Asante. Katika kitengo cha uthaminishaji wa kazi za sanaa, kwanza msanii inabidi aithamini kazi yake mwenyewe, kwa sababu usipoithamini kazi yako, hakuna mtu ataweza kuithamini kazi yako. Hivyo basi ukiweza kuipa thamani kazi yako, pia yule ambaye atakuja kuiona na yeye ataithamini. Kwenye kuithamini kazi ya sanaa Kwenye upande wa soko la uuzaji biashara ndani na nje inatofautiana na malengo gani msanii ameyalenga katika ile sanaa, pia ni vitu gani amevitumia na ubunifu gani kuwakilisha sanaa yake. Ubunifu ni mwingi, watu wana ubunifu kila siku, wanatengeneza vitu vipya, lakini naweza nikasemea kwa upande wangu unayefanya uchoraji wa matumizi, natumia rangi. Kwa hiyo sana sana natumia rangi ya mafuta. Material utakayotumia na ndio yatakayo present kitu chako unachokiwakilisha kwenye jamii. Sema watu wengi hawaelewi vitu hivyo. Ukija kuuza kazi ya sanaa, kuna vitu vingi vinaangaliwa ili kazi ipewe thamani ya kitu fulani, kwamba hii kazi ina thamani kubwa. Mtu ataweza kukuuliza hii picha unaiuza 1,500,000, kwa nini, ina thamani gani mpaka uiuze hivi? Tukiachana na ujumbe, kila picha ikichorwa ina ujumbe wake, lakini vitu gani vinaipa thamani ile kazi? Kwanza ni uthaminishaji wa msanii mwenyewe. Pili, vitu gani vimetumika pale, kwa sababu niseme mfano kwenye picha za rangi ya mafuta, rangi za mafuta zinatengenezwa viwandani zikiwa zina quality, naweza kusema quality kubwa. Kwa hiyo picha ile ikichorwa kwa rangi ya mafuta inaweza kukaa kwa muda mrefu. Ndio maana ukikuta picha inauzwa ambayo imechorwa kwa rangi ya mafuta, ile rangi ya kiwandani yenyewe original, inakuwa na bei ya juu, kwa sababu inaweza kukaa hata zaidi ya miaka 20 30 bila kuharibika na bila kuwa na changamoto yoyote.
Okay, sawa sawa. Na je, hapo unaposema upande wa rangi, kwenye upande wa material, labda mfano kitambaa, je, thamani yake ikoje? Kwa sababu unapochora kuna material mbalimbali ambayo mnatumia kwenye upande wa kitambaa, kwa sababu zinatofautiana ubora. Je, hapo linakaaje katika thamani?
Upande wa material sana sana kwenye vitambaa, kila siku wanaleta vitu vipya, kopi nyingi. Kwa inabidi mtu kuwa makini, unaangalia kitu gani unachokitafuta na kitu gani unachokitaka kukitengeneza. Usipokuwa makini utaletewa kitu ambacho sicho. Kwa hiyo material naweza kukwambia zipo aina nyingi za material ya vitambaa vya kuchorea, wanaita canvas, ipo wanaita six material, ipo linen canvas material. Kwa hiyo inatofautiana na quality, zipo quality za juu zaidi. Kwa hiyo ukienda kununua kitambaa, wengi tunakwepa zile quality za vitambaa kwa sababu zina bei ya juu. Lakini ukienda wauzaji wanaojua hizo sanaa vizuri, kwamba ukichora rangi fulani, ukichora kitu fulani kitakuletea thamani fulani, tumia material haya. Wengi wetu waga tunakwepa, na ndio inakuja kutuletea shida. Unaenda kumwambia mteja hii picha ina thamani ya shilingi fulani, anakwambia hapana. Yawezekana hajapima kuangalia, labda kuna vipimo wanatumia watu ambao imeshaendelea, sanaa imeshaendelea, vipimo vinapimwa kuangalia ile picha imechorwa muda gani, material gani yametumika, imekaa kwa muda gani. Sema kwa sababu sanaa ya huku bado hatujafikia hatua hiyo, ila mtu jicho lake inaweza ikaona kwamba hii material iliyotumika hapa na rangi iliyotumika inaonekana it's very strong. Kwa hiyo mtu unapomshawishi kumwambia bei ya juu au bei ya thamani ya picha ile, anashawishika bila hata kwenda kupima kitu kile. Kwa wasanii sisi waga tunakwepa vitu hivyo, na tunakuja kulalamika kazi haziendi.
Ah, okay. Kwa hiyo sasa nafikiri kwamba changamoto kubwa ni kwamba sisi sasa tujitambue kwamba tunapofanya eneo la kutafuta masoko tuangalie pia na demand ya wateja wetu. Basi sambamba na hilo, labda niende moja kwa moja pia, tunajua kwamba sahii sanaa kama ulivyoelezea historia yako, sanaa tunasema sisi kwetu sanaa wanasema samaki mkunje angali mbichi. Una neno gani kwa upande wa wazazi walezi, kwa maana ya kwamba sasa tuna wabunifu wako wengi ambao saizi wanachipukia, na sisi kama baraza tuna program za sanaa kwa watoto, programu ya sanaa kwa mtaa kwa mtaa. Wito wako ni nini kwa upande wa wazazi walezi?
Asante. Wito wangu kwa upande wa wazazi na walezi, hasa kwa watoto wanaochipukia, kule ndio sanaa inapoanzia. Sanaa hatuikuti huku juu. Ukija kuikuta kwamba nimeshakuwa mkubwa na nimeanza kufanya sanaa, utafanya, lakini tofauti na yule ambaye ameanza nayo. Kule mtoto aliyeanza nayo kule anakuja na passion, ila wewe utakuja kufanya kwa sababu ya kitu fulani. Ndio unakuta mtu ndio maana nakwambia watu hawathamini kazi zao. Unakuta mtu anachora kwa sababu ya kuuza. Sawa, tunafanya biashara, Kwenye hizo kazi, lakini passion kwanza ndio inatakiwa. Kwa hiyo mtoto akikua na kile kipaji na mzazi akaona kweli huyu mtoto ana kipaji na inabidi kisapotiwe kuendelea, itasaidia sana zaidi kupunguza kutothaminishwa kwa kazi za sanaa, na kazi zitatengenezwa chache lakini zenye thamani ya juu, ya hali ya juu. Mimi ningetamani sana kazi za sanaa, mtu akichora picha moja anaweza akatumia, inafuatana kuchora picha inafuatana na mtu ana speed gani, lakini unakuta mtu anachora picha moja lakini inaweza kumuingizia kipato zaidi ya ile alivyofikiria, kwa sababu ameweka nia kwenye ile picha. Ukiweka nia lazima utatumia muda, utatumia vitu vinavyostahilika, utatumia material quality bila kukimbia kimbia. Ila ukitaka vitu vya haraka ndio utatumia vitu mradi, utaenda kuuza kazi kwa sababu unahitaji kitu cha haraka. Hivyo wazazi ningeomba waweze kuwasaidia watoto wao, waangalie vipaji. Mzazi anamtambua mtoto wake, wanamwangalia mtoto anaweza kufanya kitu fulani na maana huyu anaweza kuwa hivi. Waachane na zile fikra kwamba mtoto akikuwa anataka awe daktari. Hizo fikra nahisi sasa hivi zimeenda zinaisha. Mtoto ukimwona ana uwezo wa kucheza mpira, muendeleze kwenye ile sanaa, aende kwenye upande wa elimu ili aelimike vizuri, lakini kipaji chake kiendelee, kwa sababu ukikiharibu kipaji chake umeharibu taifa la kesho.
Ni sahihi kwa sababu tunapozungumzia sanaa, sanaa ni maisha ya binadamu ya kila siku.
Yeah.
Unachokifanya chote naamini ni sanaa. Kuanzia unaamka asubuhi, unalala, unaamka, shughuli zako nyingi zinakuwa zimebeba pia. Lakini labda wengine, bahati nzuri umepata fursa na wewe ni msanii ambaye umesajiliwa na Baraza la Sanaa Taifa. Je, una nini cha kusema kuhusu Baraza la Taifa? Na hasa sasa hizi tuna kiongozi ambaye ana falsafa nzuri na tumeipokea vizuri ya swala la uendeshaji kuliko swala la uwezeshaji limepewa fursa kubwa kuliko kudhibiti. Na sasa tunaelekea katika masuala ya maadili. Ukiwa kama msanii ambaye umesajiliwa, una nini la kueleza wasanii ambao wanafanya sanaa unaofanya wewe, lakini pia na sanaa nyinginezo?
Asante. Kwa upande wa nini cha kuambia wasanii wenzangu, kwanza wasiogope kufika Baraza la Sanaa la Taifa. Wengi mwenyewe nimekuwa katika fikra zile kwamba Baraza la Sanaa la Taifa linajishughulisha na muziki tu, kumbe ni sanaa zote. Hivyo wasiogope kufika maeneo hayo, kwa sababu hapa ndo nyumba ya wasanii ilipo, ndo nyumba ya wasanii inapoanzia. Sawa, utafanya kazi zako huko pembeni, lakini inabidi uje ujue nini kinaendelea hapa. Unaweza ukafanya Baraza la Sanaa la Taifa katika upande wa maadili, kinachotusaidia, unaweza ukachora picha lakini usijue kwamba hii picha nimeichora italeta hasara gani kwenye jamii na italeta shida gani kwenye jamii. Hivyo kama wasanii wanahitaji kufika maeneo haya ili kujua vitu wanavyovitengeneza vinafaa kwenye jamii, ndio maadili yanayoongelewa kwenye jambo la BASATA.
Oh, nashukuru sana. Basi mtazamaji, kama unavyoona nilishakueleza hapo awali kwamba hili ni jukwaa la sanaa la kidigitali, na kimsingi ni kuzungumza na kuonyesha fursa mbalimbali, lakini kubadilishana mawazo, kubadilishana uzoefu na masuala mbalimbali. Beatha, una neno gani zuri la kumwambia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa hii wa awamu ya sita, Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye ndiye ndo kiongozi wa nchi na sekta sanaa ameipa nguvu. Una nini cha kumwambia au kumshukuru?
Ningependa sana kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu ameendelea kutupa kipaumbele wasanii, hasa hasa jinsia ya kike. Anaendelea kutuinua kwa sababu wengi tulikuwa tunajua hizi sanaa wanafanya wanaume tu, lakini kwa kitu anachokifanya yeye kimezidi kutuinspire na sisi kujua kwamba na sisi tuna nafasi ya kufanya vitu kama vile. Kwa hiyo napenda kumshukuru sana pia katika vitu mbalimbali wanavyoendelea kuvitengeneza vinaendelea kutupa mwendo na nafasi sisi wasanii ambao tunaendelea kuchipukia na wale ambao wamekuwa wamekata tamaa na wanaona kwamba hawezi kufanya hizi kazi kwa sababu ni mwanamke, ila akishaona kwamba Rais Samia Hassan ni mwanamke na anaongoza nchi, na anasema bwana, kumbe hii kazi naweza kaifanya. Hivyo namshukuru sana, naomba aendelee kusapoti na Kuwasaidia watu ambao kuisaidia sanaa ya Tanzania ili iweze kukua zaidi na zaidi.
Ya, tunashukuru. Nafikiri salamu zitakuwa zimefika, na hasa ukizingatia kwamba kwenye sekta ya sanaa hasa upande wetu Mheshimiwa Rais ametoa fursa. Sasa kuna mfuko, na naamini ukitoka hapo utaenda kwenye kutafuta hiyo fursa ya mfuko, lakini pia kuna swala la haki miliki. Haki miliki ni jambo la muhimu. Kwa hiyo tunapotengeneza kazi za sanaa tukumbuke kwamba pia tuna haki ya kuzilinda. Baada ya kusema hayo, nipende kushukuru ewe msanii na mdau wa sanaa kwamba hili ni mwanzo tu wa jukwaa letu la kidigitali la sanaa. Karibu tena, Mungu akijalia. Sanaa ni kazi, sanaa ni biashara.